Wa kawaida ni wapi ama ni masilahi ya wanasiasa pekee katika miungano kama hii?
Ambavyo nimevitathmini, sijaona nafasi ya raia wa kawaida. Kama kungekuwepo nafasi ya raia wa kawaida, tungekuwa tumeonyeshwa sera au mapendekezo au ruwaza mbalimbali. Hivyo hatujaviona. Vitu ambavyo tunaviona ni vitu vya watu kusema tutataka huu wadhifa na huu wadhifa upewe pale. Ni vitu za watu kujitafutia nyadhifa mbalimbali na mamlaka katika serikali, mwananchi wa kawaida akiwa ni kama chombo tu cha kuweza kutumiwa katika kule kujitafutia makuu.
Barrack Muluka, mchambuzi wa siasa kutoka Nairobi, Kenya.
DW tunavuma kwa kishindo.
Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amewatembelea wanajeshi wa Ujerumani katika eneo la kaskazini mwa Mali la Gao leo Jumanne. Ziara hiyo inafanyika wakati ambapo serikali ya Ujerumani inajiandaa kutoa uamuzi iwapo muda wa jeshi la Ujerumani nchini Mali utaongezwa baada ya kumalizika mwishoni mwa mwezi Mei. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameitembelea kambi ya Kasta ambapo sehemu kubwa ya wanajeshi wa Ujerumani wapatao 1,100 ni miongoni mwa vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani MINUSMA. Mbali na wanajeshi wa Ujerumani kushiriki katika kikosi hicho cha MINUSMA, takriban wanajeshi wengine 320 wanashiriki katika mpango wa kutoa mafunzo ya kijeshi unaoendeshwa na Umoja wa Ulaya EUTM. Kulingana na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock atafanya mazungumzo leo hii na kiongozi wa kijeshi Assimi Goita na waziri wa mambo ya nje wa Mali Abdoulaye Diop. Halafu ataendelea na safari yake kuelekea nchini Niger kwa mazungumzo na Rais Mohamed Bazoum na waziri wa mambo ya nje Ibrahim Yakubu. Waziri Baerbock akitokea katika mji mkuu wa Mali Bamako kuelekea katika mji wa Gao hakusafiri kwa ndege rasmi kama ilivyo kawaida, bali aliruka kwa ndege ya kijeshi, hii ikielezwa kuwa ni kutokana na sababu za kiusalama. Mkuu wa Umoja wa Ulaya anayesimamia mambo ya nje Josep Borrell amesema baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Ulaya, Umoja wa Ulaya utasimamisha majukumu yake yote ya kutoa mafunzo nchini Mali, lakini utaendelea kuwepo katika eneo la Sahel.
Donc on va quitter les missions d'entraînement.
Tutasimamisha shughuli za kutoa mafunzo ya kijeshi nchini Mali, lakini tutaendelea kutoa ushauri katika mafunzo kuhusiana na sheria za vita.
Les lois de la guerre.
Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani alibainisha kabla ya kuanza safari yake hapo jana Jumatatu jioni kwamba serikali ya Mali imevuruga imani ya jamii ya kimataifa katika miezi ya hivi karibuni, hasa kwa kuing'oa serikali ya mpito ya kidemokrasia nchini Mali na kisha kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na Urusi, ikiwa ni pamoja na uwepo wa mamluki na hatua za polepole za mabadiliko kuelekea demokrasia. Jeshi la Ujerumani litakamilisha majukumu yake nchini Mali ifikapo Mei 31. Bunge litapaswa kutoa maamuzi juu ya mustakabali wa jeshi la Ujerumani nchini Mali.
Huyo ni Zainab Aziz. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeshtumu Iran kwa kuwanyima wafungwa huduma ya matibabu ya kuokoa maisha kwa makusudi, likisema kuwa imethibitisha visa 96 tangu mwaka 2010 vya wafungwa kufariki dunia baada ya kukosa matibabu. Ripoti hiyo ya Amnesty imekuja kufuatia visa kadhaa vilivyorekodiwa mwaka huu pekee vya wafungwa mashuhuri waliofariki wakiwa kizuizini kutokana na kile wanaharakati wanasema ni kushindwa kwa Iran kuwatibu ipasavyo magonjwa yao. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Wafungwa hao ni pamoja na mshairi na mtengenezaji filamu wa Iran Baktash Abtin ambaye alikufa mwezi Januari baada ya kuambukizwa maradhi ya COVID-19 na Shokrollah Jebeli, raia wa Australia mwenye asili ya Iran aliyekuwa na umri wa miaka 82 ambaye alikufa mwezi Machi baada ya matatizo kadhaa ya kiafya. Amnesty imesema vifo hivyo vilivyotokana na kunyimwa kwa makusudi huduma za afya ni sawa na kunyongwa bila haki, wakati kushindwa kwa Iran kutoa uwajibikaji ni mfano mwingine wa kimfumo wa kutoadhibu wakosaji.
Diana Eltahawy, naibu mkurugenzi wa kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini wa Amnesty, amesema kutojali maisha ya binadamu kunakoonyeshwa na serikali ya Iran kumeyageuza magereza ya nchi hiyo kuwa chumba cha kusubiria kifo kwa wafungwa wagonjwa, ambako magonjwa yanayotibika yanasababisha vifo. Amnesty imesema imethibitisha vifo vya korokoroni vya wanaume 92 na wanawake wanne kwenye magereza 30 katika majimbo 18 kote nchini Iran vilivyotokea katika mazingira kama hayo tangu Januari 2010, lakini ikaongeza kuwa visa hivi ni kielelezo tu na kwamba idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi. Shirika hilo limesema limekusanya maelezo juu ya namna maafisa wa magereza wanavyowanyima wafungwa huduma za afya za kutosha mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na vipimo vya uchunguzi, uchunguzi wa mara kwa mara na huduma baada ya upasuaji. Limesema wafungwa 64 kati ya 96 walikufa gerezani badala ya hospitali. Katika idadi kubwa ya visa, wafungwa waliokufa walikuwa vijana au watu wenye umri wa kati. Sehemu kubwa ya vifo hivyo vilitokea katika magereza ya kaskazini magharibi mwa Iran yanayohifadhi wafungwa wengi kutoka jamii ya Wakurdi na Wazabaijani walio wachache, pamoja na kusini mashariki mwa Iran ambako wafungwa wengi wao ni wa jamii ya wachache wa Baluchi wa Iran. Abtin aliyekuwa na umri wa miaka 47 ambaye alikuwa amehukumiwa kuhusiana na mashtaka ya usalama wa kitaifa na alikuwa akitazamwa na wanaharakati kama mfungwa wa kisiasa alikufa kutokana na COVID-19 takriban wiki 6 baada ya kuonyesha dalili katika gereza la Evin la Tehran. Kwa upande wa Jaberi, Amnesty imesema alikufa baada ya kuteswa kwa zaidi ya miaka 2 na kunyimwa huduma ya kutosha ya matibabu kwa hali aliyokuwa nayo, ikiwa ni pamoja na mawe kwenye figo, kiharusi, maumivu miguuni, shinikizo la damu pamoja na ngiri ya kitovu.
Low battery, please charge.
Kamati ya viongozi wa kanisa inayochunguza historia ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto katika kanisa Katoliki la Ureno imesema imepokea taarifa za mashahidi kutoka kwa waathiriwa
Low battery, please charge.
mwanzo ya utendaji wake wa kazi, wakiwemo watoto wadogo wenye umri wa hata miaka 2. Neema Misheki na taarifa zaidi.
Zaidi ya nusu ya kesi zilizoripotiwa zinaonyesha kuna waathiriwa.
Low battery, please charge.